Wakati huo huo, baadhi ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa wito wa amani wakati huu ambapo baadhi ya wanasiasa wanapinga matokeo ya uchaguzi mkuu.
Kufuatia kwa kutangazwa kwa matokeo ya urais yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta kwa kuongoza muhula mwingine, baadhi ya maeneo katika jiji la Nairobi na mjini Kisumu yalishuhudia maandamano ambayo yalitatiza shughuli na hata biashara. Na huku hali ya utulivu ikionekana kurejea maeneo mengi, muungano wa Mkenya Daima unaojumuisha wafanyabiashara wa kibinafsi walikuwa na tathmini zao kuhusu hali ya uchumi. Wanashikilia kuwa pato la kitaifa la Kenya halijaathirika pakubwa kufuatia uchaguzi, haswa ikilinganishwa na chaguzi zilizopita.
Our GDP change has been between 2 to 3% in the year of the elections. This year,
This is KTN News.
Lost approximately 1 week of productivity, which certainly will have an impact on our GDP. But I think on the positive, the fact that we've had a free, fair and credible election, which is, I think, not many countries in this part of the world can speak of being where we are in terms of democratic process.
Hata hivyo, kuna sekta mbalimbali ambazo wanasema zitaathirika pakubwa iwapo hali ya wasiwasi itaendelea.
Hospitality, retail, manufacturing, transport, banking and finance, all will be impacted if we have more days of very low economic activity. So it is therefore that the reason that we sit here today to say that Kenyans need to go back to their daily routine so that we can maintain our leadership as a business hub in this region.
Na kufuatia tetesi zilizoibuka baada ya matokeo ya chaguzi, ombi ni kwa wanasiasa watumie njia za kisheria kutafuta suluhu.
for those electoral contests that need any kind of resolution, we recognize that there are constitutional avenues and urge that these be pursued to conclusion. This is the way forward for our country.
Kwingineko ni kuwa waziri wa utalii Najib Balala amevilaumu vyombo vya habari vya kimataifa kwa kuipa Kenya taswira mbaya ambayo anasema huenda ikaathiri pakubwa sekta ya utalii.
Kenya is not burning. Kenya is peaceful. Kenya has moved on after the general elections. There are pockets where there have been some protests, and that is Kibera and mainly Mathare and a few places in Kisumu. The rest of the country, the beach destination is safe.
Lakini Balala ameonyesha matumaini akisema kuwa sekta hiyo itanawiri hadi asilimia 20 mwaka huu.
Last year, 2016, was 17%, and we expect to go up to 20%. That is our projection.
Japheth Ogila, KTN News.